Nataka niwahakikishieni Bwana Mallya pamoja na wafanyabiashara wengine wote mlioko hapa kwamba Mheshimiwa Rais amejipambanua kama mlezi wa sekta binafsi, na angependa kuona sekta binafsi inakuwa na mchango mkubwa zaidi kuliko inavyochangia hivi sasa. Anataka kuwaona Watanzania wakiwa wa daraja la kwanza kwenye nchi yao. Watu kina Mallya sio tu watoke Kilimanjaro waje wawekeze Dodoma, bali watoke Dodoma wakawekeze Mwanza, baadaye watoke Mwanza wakawekeze Harare. Tukienda nchi za nje tuwakute Watanzania wamewekeza huko, na hao ndio watakuwa fahari ya nchi yetu kwenye mataifa mengine. Tumepokea wawekezaji wengi kutoka mataifa mengine. Hawa hawakujitengeneza, wamewezeshwa, wamesaidiwa na serikali zao, wamekuwa wamefika hapo, hatimaye wameweza kusafirisha mitaji yao kutoka mbali kuja hapa. Watanzania walioajiriwa hapa wako 60 na wengine 50 kwa ajira ambazo sio za moja kwa moja. Watu hawa walipaswa kuajiriwa na serikali, lakini serikali umeipunguzia mzigo kwa kuwaajiri wewe, kwa kuwalipa mshahara, na wao bila shaka wanalisha familia zao na watoto wao kwa ubunifu wa mtu mmoja, mwekezaji wa Rafiki Hotel. Nataka nitoe wito kwa watumishi wa serikali, nikiwemo na mimi mwenyewe, kwamba tunao wajibu wa kulea sekta binafsi. Ifike mahali tuone aibu. Kama wewe ni afisa wa TANESCO uliye na wajibu wa kumuunganisha mfanyabiashara na umeme ambao mwisho wa siku ataulipia kwa ajili ya mapato yako, ona aibu kumwambia njoo kesho wakati kazi hiyo ungeifanya leo. Wale wanaotoa vibali vya ujenzi, tunaona raha kuwa warasimu na kuonyesha tuna madaraka ya kumfanya mtu njoo kesho, wakati jambo lenyewe linakutaka kunyanyuka mara moja kwenda kumhudumia mlipa kodi huyu ili aweze kuwekeza kupata kodi zaidi, ulipwe mshahara wewe mwenyewe unayeleta urasimu mahali pa kazi. Kama ni mtu wa maji kwa mfano, unapaswa kutandaza bomba la maji kumletea mteja ili kwenye uwekezaji wake kuwe na maji. Huna sababu ya kumwambia njoo kesho. Yeye ajuaye kutenda mema asiyatende, kwake mtu huyo itakuwa ni dhambi. Tuone aibu. Tuone aibu kuwa warasimu wa kuchelewesha shughuli zinazoendelea.